Mtazamaji wa Masjid Mtoro, ikiwa leo ni siku nyingine, siku njema kabisa kwangu na kwako pia, Jumapili adhimu kabisa, ukiwa umekaa hapo unafuatilia kipindi hiki Biblia katika Kioo cha Quran. Kama ambavyo uliona intro zangu zilizopita nikiwa na mtaalamu mchambuzi wa kuichambua hii Biblia katika kioo cha Quran, Sheikh Rashid Pilingu. Leo ikiwa Jumapili tumekutana tena hapa kuizungumzia zaidi Biblia katika kioo cha Quran. Sheikh Pilingu, karibu sana studio zetu za Masjid Mtoro.
Asante sana.
Na tumezungumza kwamba tutakuwa tunachambua Biblia katika kioo cha Qur'an kuwafundisha Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu. Mtazamaji wangu, leo jambo la kwanza kabisa ambalo naanza kwako ni kutoka kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 ama Yohana 1 mstari wa 11. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, lakini waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hii ni Yohana 1:11 ambapo ndo naanza nayo hii, na mtaalamu wangu hapa, mchambuzi wangu Sheikh Rashidi ataendelea nalo. Inawezekana labda nimekosea kidogo, lakini nadhani kwa sababu Sheikh yupo hapa na ataendelea. Sheikh, andiko hili nimesoma vizuri kidogo?
Na umesoma vizuri nao.
Basi kama kuna sehemu nimeteleza, wasio wakanihukumu sana hawa watazamaji, naomba wewe ulizungumze kwa vizuri, alafu tuingie moja kwa moja kwenye Biblia katika kioo cha Qur'an. Karibu sana.
Asante. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Hiyo andiko ambalo umelichagua ni hoja ya msingi sana kwa watu ambao kuwa tunawaita wapenzi wa Biblia na wanampenda Yesu.
Naam. Sawa. Amen.
Kwa hiyo wanadai kwamba mtu anadai mimi nimempokea Yesu. Umeelewa? Nimempokea Yesu na nikumkabidhi maisha yangu awe Bwana na Mwokozi wangu.
Yesu. Ndio.
Amempokea Yesu. Sasa mara nyingi huwa ukiwauliza anakwambia hii ndio ushahidi kwamba sisi tumempokea Bwana Yesu.
Walokunywa damu hao. Ndio. Ndio.
Sasa nataka tuangalie kweli, je, hii kumpokea Yesu na hii andiko, je, ni vitu vinawiana? Sababu mtu yuko Mbagala, yuko mtu Tandika asema kampokea Yesu. Ukimuuliza mlionana wapi?
Kwenye maandiko.
Hana majibu. Sasa utampokeaje mtu hamjaonana? Akikumpokea mtu umekutana naye airport, stendi, ndio unakutana naye unampokea.
Za kusini au za kaskazini kule.
Sasa andiko hilo linasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio. Wa Mungu.
Kwa hiyo wasomaji wengi wanaosema wamempokea Yesu kwa andiko hili, tunasema kwamba wanaelewa vibaya, kwa sababu Yesu alipozungumza alikuja kwake. Kitu cha kwanza azungumza hicho, alikuja kwake.
Kwake.
Lazima ujiulize kwake ni wapi?
Nani?
Wala walio wake hawakumpokea. Hao walio wake ni akina nani ambao hawakumpokea?
Ni kina nani?
Ona, bali wale waliompokea aliwapa uwezo, au sasa pia ni akina nani?
Aliwapa uwezo.
Ndio utajua nini alikusudia hapa katika ili andiko. Anasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Kwake ni wapi? Kwake Yesu ni Nazareti. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazunguka zunguka katika mikoa mbalimbali, lakini siku moja akaja kwake ambako ni Nazareti. Na ushahidi kwamba kwake ni Nazareti ni Luka 4:16 ambayo inaripoti kwamba Yesu akaja kwao, akaenda Nazareti pale alipolelewa. Anasema akaenda Nazareti pale alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Kwa hiyo kwake alikolelewa ni Nazareti. Kwa hiyo Yesu akafunga safari akaenda Nazareti kwao.
Kwao huko.
Tunasoma kwenye ile Luka 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
6.
Kwa hiyo kule aliposema alikuja kwake, maana yake ni Nazareti. Wala walio wake hawakumpokea, maana yake ni wa Nazareti ndio hawakumpokea.
Hawakumpokea.
Kwa sababu gani? Ili andiko unaweza ukaliona kama simple tu hivi. Yaani mtu anatafsiri kwamba Yesu alikuja pale Israeli, Waisraeli hawakumpokea. Kwa hiyo sasa sisi leo wa Tanzania basi tunampokea kwa kuwa wale wa Israeli hawakumpokea.
Ndio.
Hii sio tafsiri sahihi, kwa sababu alikuja kwake katika mji wake. Biblia inaripoti kwamba alikolelewa ndio kwake ni Nazareti.
Nazareti. Na si ndiko ilikotungia mimba kule.
Ukisoma katika Marko 16 Yesu akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao. Unaona? Akafika mpaka nchi ya kwao. 2. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakasema. Mstari wa 3 sasa. Hii ni Marko 6:3, ni andiko gumu sana. Lina ukakasi. Kwa sababu Yesu, sisi Waislamu kwanza tunampa heshima ya juu sana, tunamheshimu kama Isa bin Maryam.
Isa bin Maryam.
Qurani inaripoti kwamba amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kwa hiyo yani Muislamu, Uislamu wake unakamilika kwa kuamini manabii wote, kuwaamini kwamba walitumwa na Mwenyezi Mungu mmoja, akiwemo mheshimiwa huyu Nabii Isa. Lakini kwa kuwa Biblia imeandika andiko hili la ukakasi, tutalisoma hivyo hivyo katika mstari wa 3 kwenye sura ya Marko 16. Wale wa kwao, wa kijijini kwao, watu wa nchi ya kwao ambao hawakumpokea.
Ambao hawakumpokea wale.
Sasa nataka uone hiyo kuto kumpokea kwao nini? Walifanya nini? Yesu alipofunga safari kutoka kwenye miji ya mbali, akasema ngoja niende kwetu, kijijini kwetu, Akifika pale sasa, wakati anafundisha akaona, leo ngoja nikawape kipindi.
Aiwa.
Siku ya Sabato kaingia kwenye sinagogi, akawa anawapa aya, anatoa aya. Sasa wale kwa sababu ni mtu wa kwao, desturi watu hupenda kudharau watu wa kwao.
Au ndio ule msemo wa Kiswahili, nabii hakubaliki kwao.
Nabii hakubaliki kwao.
Naam.
Wakaanza kejeli. Mzee mmoja akasema, huyu si yule seremala?
Fundi wa mbao huyo.
Ni kweli Yesu alikuwa seremala kwa sababu alilelewa na Yusufu ambaye alikuwa ni fundi seremala. Bila shaka kama ndani ya nyumba mzazi ni fundi redio, ni rahisi sana na mtoto naye akuwa fundi redio.
Kuwa fundi redio.
Kwa hiyo Yusufu alikuwa fundi seremala, kwa hiyo akawa na Yesu naye anajaribu jaribu naye, kwa hiyo akaupata useremala. Lakini sasa leo tunamzungumza Yesu ni mheshimiwa, ni kiongozi. Sawa, mtu achaguliwe kuwa mbunge leo, lakini kwa asili yake alikuwa mpiga picha wa mtaani.
Sawa sawa.
Sasa kashauri ni mpiga ni mbunge, pengine kachaguliwa kuwa waziri.
Mbunge.
Sasa wewe bado utang'ang'ania tu yale mawazo ya zamani.
Mpiga picha.
Huyu au shushaini kwa mfano, huyu si ndio yule shushaini? Yani mtu ndo anashuka kwenye VX pale na waheshimiwa wabunge wenzake, alafu bwana shushaini, habari yako bwana. Hiyo inakuwa sio heshima. Kwa hiyo akasema, huyu si yule seremala. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe. Kwa hiyo anaonyesha kwamba nyinyi mnanidharau. Nabii siku zote hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake.
Hakosi heshima. Nchi yake zake
Hiyo ndio kawaida, na nyumbani kwake.
kwake.
Kwa hiyo kitendo hiki cha kumdharau ni sawa na kusema kwamba Yesu alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea.
Hawakumpokea.
Yaani kwa maana walimkebehi. Kwa kila mji anaoingia watu wanataharuki, mji mzima, mkutano unakuwa hapatoshi. Sema niende kwetu, anakutana na hali kama hii. Unaona vizuri? Na bado haitoshi, katika ile Luka 4:16 ukisoma mpaka 20, 22, 28 mpaka 30 utaona inasema wakajaa ghadhabu wale wote walioko katika sinagogi. Mtu anatoa maandiko matakatifu, basi wao baada ya kujaa imani wakajaa ghadhabu wale walioko ndani ya sinagogi.
Wale walikuwa wanafundishwa wakaghadhibika.
Mstari wa 29 anasema wakaondoka wakamtoa nje ya mji. Yaani wakaona huyu anatuletea wakaona anatuletea ujinga.
Hapa kwetu hatukutaki.
Umeona? Wakampeleka katika ukingo wa mlima, wakataka wamsukume juu ya kilele cha mlima. Umeona? Kwa hiyo vitendo hivi ni kwamba hawakumpokea, kwa maana kwamba walimkebei, walimdharau. Kwa hiyo ndio maana kule kwenye Yohana 1:11 ikasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea.
Walio hawakumpokea.
Umeona vizuri? Lakini wale waliompokea aliwapa uwezo. Wale waliompokea nkina nani? Unaona? Katika Yohana 4:45 ndo tunaona sasa waliompokea. Nani waliompokea? Yesu alipotoka pale alirudi katika mji mwingine, Galilaya. Alipofika Galilaya, wa Galilaya wakampokea kwa taharuki na furaha.
Mheshimiwa kaja.
Mheshimiwa kaja. Mpaka pakukaa hapatoshi.
Aiwa.
Kwa hiyo wa Galilaya walimpokea Yesu. Tunasoma kwenye 4 mstari wa 45 katika Yohana. Basi alipotoka Galilaya, wa Galilaya Walimpokea kwa kuwa wameyaona mambo yote aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu, maana hao nao walienda katika sikukuu.
Naam.
Kwa hiyo alienda kwao, walio wake hawakumpokea. Kwao ni Yerusalemu, Nazareti. Wanazareti hawakumpokea, wakamkebei, wanamuita seremala, wakati yeye ni mheshimiwa, ni bwana mkubwa, Mungu amemchagua. Umeona vizuri. Lakini alipofika Galilaya, Wagalilaya wakampokea kwa shangwe, tena wakatandika nguo zao Apite juu ya zile nguo, wakakata matawi ya mitende wakionyesha furaha.
Apite juu ya zile nguo.
Kwa hiyo mtu akisema amempokea Yesu kwa sababu walio wake hawakumpokea, sio kweli. Walio wake ni wa Nazareti ndio hawakumpokea, na waliompokea ni wale Wa Galilaya.
wa Galilaya.
Kwa hiyo mtu wa leo kwa andiko hili akisema na mimi nimempokea Yesu, basi ilitakiwa ili andiko lingekuja na namna ya future tense, kwamba alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali watakao mpokea. Hapo sawa, tungesema labda na watu wa Magomeni. Umeona vizuri? Lakini wale waliompokea, bi maana kwamba waliompokea ni wale wakati wake, na ambao hawakumpokea ni kule kule kwenye wakati wake. Sio sasa hivi mtu akisema kwamba nimempokea Yesu kwa andiko hili. Swali nitakuuliza tu, kama unasema wewe leo umempokea Yesu, swali langu hivi, mumeonana wapi? Maki alienda Galilaya, walimuona wakampokea.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, ni Sheikh Rashid Pilingu, Biblia katika kioo cha Qur'ani, akiacha swali lake hivyo: je, mlionana wapi?
Wapi mkampokea?
Subscribe Masjid Mtoro, tuma voice note hapo, basi itapokewa moja kwa moja na Sheikh, kwa sababu niko naye kila siku za Jumapili. Kipindi hiki kinakuwa kiko hewani kupitia simu yako ya mkononi. Tirisha swali lako, na kama hivi ambavyo wameuliza, basi vyema utupe jibu kwanza, tuendelee na kipindi kingine, lakini pia tutajibu yale maswali yako. Nikushukuru kuungana nasi Masjid Mtoro kutokea studio zetu za Masjid Mtoro hapa jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera ni Jafari Chinsi, msimulizi mimi ni Sheikh Mungia. Nikushukuru kuungana pamoja nasi Masjid Mtoro.
Billahi tawfiq.